Na kuruhusu uondoke na kijana wako, lakini mkanye sana mwanao isije karudia tena, na endapo itajirudia sitosita kukata kichwa chako. Kwa iwe mwanzo na mwisho.
Sawa mfalme baba.
Amka.
Helena, nyamaza kulia. Najua hichi kitu kilichokukuta kila mtu inamuuma, lakini haina jinsi. Maamuzi hayo ameachia baba yako.
Ninyi mmeshuhudia kile kupigwa Bizoza. Anateseka kwa ajili yangu. Na yote kwa sababu ananipenda.
Ni kweli. Kumbuka yule ni baba yako, alafu pia ni mfalme katika hichi kijiji. Analoamua ndivyo linavyokuwa.
Dada, Bizoza amepigwa. Amusha, yaani ameosha kiasi gani jinsi anavyonipenda. Hivi kwa nini mimi nisimpende?
Ni kweli kabisa ulichoongea. Leo hizi na Bizoza anapigwa kwa sababu yako wewe. Kesho mbeleni unafikiri inakuwaje? Haitakuja hata kuchinjwa kwa sababu baba yako ni mfalme na unamfahamu jinsi alivyo.
Yaani bado, yaani bado nalia. Mimi lazima niolewe na Bizoza.
Helena, kumbuka unampa wakati mgumu sana Bizoza. Anateseka kwa ajili yako, anapata tabu sana kwa ajili yako. Kwa nini usishirikiane na baba yako kuondoa tabu zote zenye anazo Bizoza?
Siwezi. Lakini Mungu yupo. Ipo siku.
Junior,
Mai.
najua unastaajabu sana kwa hiki ulichokiona, ila tambua ya kwamba wewe ni joto la jua katika baridi kali iliyokithiri, na ninaomba utambue ya kwamba haya yote unayopitia katika maisha ni mtihani tu, ipo siku yatakwisha.
Ah, samahani mtabiri. Ama hakika umeniacha njia panda. Naomba uniweke njia iliyonyooka.
Siko feche, nimepanda tu kigazi nikakuta nyoka huyo. Bwana, yani nikajiuliza hivi Mungu yuko wapi? Nikafikiria, nikawaza. Bwana, mimi unajua nilikuwa nimeanguka haki ya Mungu.
Nawatangazia wanakijiji wote wa Kananie, Helena mwana wa mfalme anahitajika kuolewa.
Bwana, ni hatari haki ya Mungu.
Ataolewa kati ya vijana watatu ambao ni watoto wa viongozi wa mfalme ambao ni Mkala, Ukuru, Kafyoto.
Yaani ni hatari. Yaani haki ya Mungu yani. Ni hatari.
Kati ya hao Junior.
Ma. Bwana, itakuwa lini?
Kesho
Kesho. Tutawajibika. Tunakuja. Yaani haki ya Mungu. Yaani haki ya Mungu sisi
mnaombwa siku hiyo asikosekane hata mmoja.
tutakuja. Yaani nitakuja haki ya Mungu yani.
Asanteni. Tangazo, tangazo! Tangazia wanakijiji wote wa Kananie, Helena mwana wa mfalme anahitajika kuolewa. Ataolewa kati ya vijana watatu ambao ni watoto wa viongozi wa mfalme. Junior.
Samahani Maugado, hivi za habari ni za ukweli?
Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, ila kama hujanielewa zaidi nifuate nyuma, maana naenda kuwatangazia na wengine huko.
Ataolewa kati ya vijana watatu ambao ni Mkala, Bukuru, Kafyoto. Tangazo! Na watangazia wanakijiji wote wa Kananie, Elena mwana wa mfalme anahitajika kuolewa. Ataolewa kati ya vijana watatu ambao ni watoto wa viongozi wa mfalme ambao ni Mkala, Bukuru, Kafyoto. Kati ya hao atakayeweza masharti ya mfalme ndiye atakayemoa Elena mwana wa mfalme. Hivyo mnaombwa siku hiyo asikosekane hata mmoja.
Asị m gị kwebe ukwe o. Ngozi Chukwu nna m dị egwu e. Ngozi Chukwu nna m dị egwu, akwụna anụlọlụ m e. Asị m gị kwe na nụọ. Una wuwara keke Jehova e. Una wuwara keke Jehova, ngozi ya.
Jamani, mbona mnanipita?
Hata sijakuona kikweli.
Hao ndo mchoko kutoka huko shambani.
Hapana.
Ah, jamani, tabia mbaya hiyo.
Kweli?
Hata hivyo na wewe ndugu yangu.
Jamani, hivi jana mlisikiza ngoma ilikuwa ikipigwa kwa niaba ya matangazo?
Hapana. Mimi sikusikia habari yoyote ile. Maana niko zangu shamba.
Ndugu yangu, nilisikia maana patakuwa hapa toshe.
Acha. Lakini hivi mnahisi ni nani atakayeweza kumuoa Helena mwana wa mfalme kati ya Bukuru, Mkala na yule na nani yule na Kasolo?
Mkala ndio anayestahili. Kwanza ni mcheshi hapa kijijini, anaongea na kila mtu na pia ni shujaa. Pasipokuwa na babake kumwoa yule simba tuvamia hapa kijijini, sijui ingekuweje.
Kama Kasoro. Kasoro huwa mfalme anakula nyama iliyonona kutoka kwa Kasoro. Kasoro ni kijana mzuri, mpole, anayewinda mnyama bila kukosa.
Mjue nimewasikiza kwa muda mrefu, nimegundua kuwa bado hamjajua ni nani atakayeweza kumuoa Helena mwana wa mfalme. Bukuru ndo anaweza kumuoa Helena mwana wa mfalme, maana yeye ndo aliweza kujitolea hekali mbili kipindi cha uhaba wa chakula, aligawa bila kubagua. Mimi nahisi yeye ndo anaweza kumuoa Helena mwana wa mfalme.
Mimi na tukiendelea kubishana hapa, atuondoka sasa hivi. Nyanyua tuondoke.
Basi naombeni mnitwishe, maana mimi leo niko peke yangu, ila mimi nahisi Bukuru ndo anaweza kumuoa, kwa sababu kipindi hicho hekali mbili tulipata kila mtu gunia tatu tatu nne nne.
Mimi naona Kasoro atakayepita. Mimi naona Kasoro ndo atakayepita.
Wewe wao au mshuhudii wewe unafikia hekali mbili, hekali mbili mchezo ndugu yangu, sio mchezo.
Mnalumbana hatimaye hata saa vijikazi wakatusikia hapa.
Alitoa bila kubagua, kila mtu, hadi mtoto mdogo wa hivi.
Twendeni bwana, vijakazi wasitusikie. Karibu.
Asante.
Junior.
Mai.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi.
Ebani. Hivi hujasikia taarifa yoyote hapa kijijini kwetu?
Taarifa?
Eh.
Taarifa gani tena hiyo? Mbona sikuelewi?
Mkala.
Mkala mfanyaje tena?
Mkala anamuoa mtoto wa mfalme Helena.
Subiri kwanza. Mimi sikuelewi kwa sababu Mkala ananipenda mimi na ni mpenzi wangu mimi na mimi nampenda sana, naweza kamuoa Helena.
Ni kweli, ni kweli najua na mimi mwenyewe nafahamu ni mpenzi wako, lakini hiyo nakwambia ndio ukweli ndugu yangu. Na hivi nisije nikakutwa hapa. Huyu ni umbea tu. Ndio hivyo.
Pio. Pio. Sio kweli. Sasa Mkala nifanyaje hivi lakini mimi wakati mimi nampenda.
Sioni sababu ya wewe kuendelea kulia na kulalamika. Tambua kuwa mimi ni mtoto wa kiongozi na nafasi hizi zimetoka kwa watoto wa viongozi. Hivyo basi, sipo tayari kuidhalilisha familia yangu kwa kutokushiriki kuchukua ushindi. Mimi nafasi hii ya ufalme natamani niipate, pia nahitaji.
Mkala, Najua sina maamuzi ya kusitisha hitaji lako, ila nakumbuka maisha tulioishi mimi na wewe. Nijitahidi nisikukwaze, nijitahidi nisikuuzi, na kwenye makosa nilikiri na kuomba msamaha, na nilifanya yote kwa sababu nilikupenda sana Mkala. Siwezi.
Tuku. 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 Najua unanipenda, lakini pia mimi mwenyewe nakupenda mpenzi wangu. Hivyo basi, nafasi natafuta ya kugombea kuwa mfalme. Naomba utambue kabisa kwamba hivi nikishakuwa mfalme sizuiliwi na mtu yote kutokumwoa mwanamke yote ninayempenda. Na hakuna mwanamke ninayempenda ninayemfikiria tofauti yako wewe. Wewe ndio ninayekupenda Tuku.
Helena mwana mfalme Saluta, shida na mateso ninayopata ni kwa ajili yako. Hii yote ni kwa sababu niliahidi kutimiza ndoto zako. Helena, kamwe siwezi kuishi bila wewe, maana thamani ya uhai wangu si kitu juu ya penzi lako.
Wewe Bizoza, njoo hapa.
Junior.
Sikiliza, hatuna shida ya salamu yako. Umenielewa Kiswahili? Huu ujio ni hatari kwako na ni salama kwako. Hivi ulipata ujasiri gani mpaka kumfuata mtoto wa mfalme Helena na ukawa unaongea naye wewe? Wewe kama nani? Eh?
Alafu tunashindwa kuwa na amani kwa sababu yako wewe katika kijiji hiki. Sasa tunataka tukuonyeshe kwamba sisi ni wakina nani katika hiki kijiji.
Jamani.
Bizoza, mtoto wa mjane Bizubeda. Wewe hivi unaweza kumuoa Helena mwana mfalme Sauta? Sogea hapa.
Naomba nisamehe.
Sogea hapa. Sogea. Kaa hapa.
Piga!
Sikia wewe.
Mimi naomba nisamehe.
Sisi tunataka nisikilize.
Mimi nimekosea nini?
Tunataka tukuonyeshe kama ujisi na kina nani.
Yoko. Sogea, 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 sogea.
Sogezani huku. Na hiyo onyo.
Piga!
Piga kabisa chapa.
Kasoro, kasoro, kasoro. Onyo ukirudia. Nyinyi mnasemaje? Eh?
Ndio hivyo, tuondokeni.
Sikiliza. Ukirudia tunakuua. Leo tumekuacha, hiyo ni onyo.
Bizoza mwanangu,
Mama.
mimi hata sipotezi hata muda, nimeweka maji jikoni, alafu naendea dawa mara moja, nifike na kukanda.
Ah, sawa. Ushachemsha maji sasa hivi?
Ndio, kwa sababu tukifanya mchezo damu zitavia mwilini.
Ni kweli mama, ila nataka leo utanikanda mama na huku kiunoni. Panauma sana. Panauma sana mama. Na mama usichelewe.
Amna, sikawi, sasa hivi narudi.
Haya. Vizuri. Na. Zito. Vipi? Poa. Kutoka juzi.
Nzuri tu. Vipi unaendelea?
Namshukuru Mungu. Nashukuru kwa sababu sasa hivi huku miguuni huku mama kidogo kanikanda kanda hapo vizuri, na huku mgongoni pia huku palikuwa panauma, sasa mama amekanda kanda, maana walipiga hadi huku, ila sasa hivi panauma sana kiunoni, ila mama ndo kaniandalia maji sasa hivi, lakini maendeleo yangu ni mazuri tu.
Pole sana.
Sasa
Nani? Amna katoka, kaendea dawa hapo.
Sasa rafiki yangu Bizoza,
Ndio.
siku ya leo ndiyo nimeamini kabisa kuwa ile ndoto yako ulikuwa ukiotaga imekufa.
Mtoto ipi?
Leo ndio siku mwana wa mfalme Seluta Elena anaolewa. Kwa hiyo sasa wewe ile ndoto ulikuwa ukiotaga kila siku kila siku imekufa. Natumaini sasa akili zako na kumbukumbu zako zitarudi kuwa sawa.
Unajua na Zito. No, hivi naomba unitanie mambo mengine lakini jambo hili la Elena inakuwa sio sawa kabisa.
Bizoza rafiki yangu, mimi sikutanii, na hapo unaponiona mimi naelekea huko huko kwa mfalme. Wanakijiji wote wa Kanani wameshakusanyika kule kwa mfalme.
Zito, ngoja kwanza Zito. Najua kabisa jaribu kabisa kunitania katika mambo mengine lakini sio swala hilo.
Sio utani. Bizoza, nakwambia ukweli kabisa. Na hapa nimekuja kuibia tu siri. Mimi mwenyewe naenda huko huko.
Hivi kumbe ile siku rasmi ndio leo?
Ndio leo. Sasa sikiliza nikwambie, nisikae. Naenda huko huko kwa mfalme.
Mwanangu, nilikwambia sikawii. Eh? Bizoza. Bizoza. Bizoza! Jamani mwanangu.
Asị m gị kwebe ukwe o. Ngozi Chukwu nna m dị egwu e. Ngozi Chukwu nna m dị egwu, akwụna anụlọlụ m. Asị m gị kwe na nụọ. Una hụwara aka nke Jehova e. Una hụwara.
Junior! Mai! Junior! Mai! Junior! Mai! Asanteni sana. Najua leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana, siku ambayo kila mmoja alikuwa anaisubiria kwa hamu. Najua mko hapa kwa sababu gani, wote mnafahamu kilichotuleta hapa. Na kabla sijaendelea, labda nitataka nitoe nafasi moja pekee kwa washauri wangu, kama atakuwa na lolote la kuelezeni. Karibuni.
Junior! Mai! Junior! Mai! Nadhani leo mtukufu mfalme, leo ni siku ya furaha sana. Nikiwaangalia wanakijiji wote mna furaha. Nadhani mtukufu mfalme leo umeweza kutekeleza yale wazee waliokuambia. Ulitakiwa uachie kiti hichi pasipo kumwaga damu, na ndivyo hivyo hivyo mtukufu mfalme umekwenda kutekeleza. Kwa hilo tunakupongeza, ulikipokea kiti hiki kutoka kwenye mikono ya baba yako pasipo kumwaga damu. Nashukuru kwa kuwa umekuwa ni mwelewa, wazee wana furaha sana mtukufu mfalme. Pia kwa wanakijiji wenzangu, napenda kuambia, nadhani mnaona kwenye jopo la wazee hapa wamepungua. Kijiji cha jirani hapa na wenyewe wanamtawaza mfalme. Hivyo mtukufu mfalme amewatuma wazee kwenda kumwakilisha. Asingeweza kwenda mtukufu mfalme kwa kuwa na yeye ana shughuli ya kumtawaza mfalme hapa. Hivyo kijana Kasolo pamoja na Bukuru, jisikieni amani sana. Mimi nitasimama kama baba yenu na niko hapa. Nataka kati yenu nyewe wawili mmoja wenu aweze kumshinda kijana huyu. Jisikieni amani sana. Junior! Mai! Junior! Mai!
Junior!
Mai!
Junior!
Mai!
Wanakijiji wenzangu,
Leo ni siku muhimu sana. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Ni ile siku ambayo tunakwenda kumtafuta mfalme. Ni siku ambayo yenye furaha kwetu sisi wanakijiji. Kama alivyotangulia kuzungumza mtukufu wetu mfalme, tunakwenda kumtafuta mfalme wa kijiji hichi. Nadhani wote wanakijiji mnamfahamu kijana wangu Mkala, kijana mwenye nguvu, kijana shababi, kijana anayesifika katika kijiji hichi. Nina amani kabisa kuwa Mkala anaweza akawa mfalme wa kijiji hichi. Hakuna kama Mkala, maana ni mwamba wa kijiji hichi kama nilivyo mimi baba yake. Atafuata nyayo zangu. Mtukufu mfalme, sina mengi ya kuongea, nadhani mwanangu mnamfahamu. Junior! Junior!
Ma!
Junior!
Mai!
Junior!
Mai!
Kama nilivyokwisha kuambieni ya kwamba wote mnajua kitu gani kilichotuleta. Leo ni siku ambayo tena kumpata mfalme wa kuweza kurithi kiti changu, atakayeweza kuimba wimbo wetu wa asili, ambao wimbo uimbwa wakati pale tu mfalme anapotaka kutawazwa. Wimbo huo atakayeweza ndiyo ataruhusiwa kumuoa binti yangu Helena, na ndiyo huyo atakayekuja kuwa mfalme atakayerithi kiti changu cha ufalme. Junior!
Mai!
Junior!
Mai!
Na bila kupoteza muda tutaenda moja kwa moja kwa kitu kilichosababisha tukusanyike kwa siku ya leo. Vijana mnaona mbele yenu ndio vijana ambao wanaenda kuwakilisha. Mmoja kati yao atakayeweza kuimba wimbo wetu asili ndio atakayerithi kiti cha ufalme na ndiye atakayemwoa binti yangu. Junior!
Mai!
Bila kupoteza muda tutaanza na kijana wa kwanza atuimbie wimbo wetu asili.
Kilele cha mlanga katika kuna makorongo, kilele cha mlanga katika kuna makorongo, katika kuna makorongo, katika kuna makorongo.
Akanana, akanana kaile kola, akaile, akaile mke wa gola.
Kayenge yenge kumugole, kayenge yenge kumugole. Wewe mama salago sie sagila gende kumulaba.
Tosha! Junior!
Mai!
Junior!
Mai!
Nafikiri tulichokuwa tunategemea kukiona kwa vijana ambao walioandaliwa sivyo tulivyoona na sivyo tulikuwa tunategemea. Hivyo hajapatikana mtu yote aliyeweza kuimba wimbo wetu asili. Sasa ningependa fursa hii niirudishe kwa wanakijiji. Kama atapatikana mwanakijiji yote anajua kuimba wimbo wetu asili, basi anaweza akaja kuimba wimbo huo. Natoa nafasi ya pekee sababu watoto wa Shauri wameshindwa kuimba wimbo wetu asili. Kama kuna mwanakijiji yote ambaye anajua kuimba wimbo asili, anaweza akaja.
Walinzi, kamateni. Wewe kijana, umefanya nini hapa? Na hii itakuwa ni fundisho kwa kila mtu anayefanya makosa kwenye ufalme huu, lazima afe na atakatwa kichwa mbele yenu wote mkiwa mnashuhudia. Hii itakuwa kama onyo. Kijana ameonyesha dharau kubwa sana. Kata kichwa!
Ewe mtukufu mfalme, ningependa kabla hujaamuru kifo changu, naomba unipe ruksa niweze kumwaga binti yako
Siwezi kukosa kukupa nafasi ya kumwaga binti yangu Helena, sababu najua wewe ni wakufa tu. Lazima ufe. Umefanya makosa makubwa sana. Nakupa nafasi mwage binti yangu.
Helena. Sauti hii unaisikia Helena, na sura hii unaiona Helena, hutaweza kuiona tena, kwa kuwa leo ndo mwisho wa maisha yangu Helena. Leo ndio nakufa, ila nahuzunika sana kwa kushindwa kutimiza ndoto yako. Sina cha kukupa Helena, ila kuachia nyimbo nzuri iwe kumbukumbu kwako pindi utaponikumbuka. Chimonye bene mayo, Chimonye bene mayo, Chimonye bene mayo, obele obele, Chimonye bene mayo.
Yabu moyo kundo, yabu moyo kundo.
Yabumayo kundo, yabumayo kundo.
Acha. Wanakijiji wa Kanania, nafikiri kila tulichokuwa tunakitegemea ndio hichi. Huu ndio wimbo wetu wa asili rasmi. Nafikiri ulipoimbwa kila mmoja ameweza kutambua. Hivyo aliyeweza kuimba wimbo huu ndio anayeweza kurithi kiti cha ufalme na ndiye atakayemwoa binti yangu Helena. Hivyo basi, kuanzia sasa kijana huyu ndiye anayefaa kurithi kiti cha ufalme. Mwinue Junior.
Chimonye ebere ọma e, Chimonye ebere ọma e, Chimonye ebere ọma e, o mere ebere Chimonye ebere ọma e, Chimonye ide ebube, Chimonye ebere ọma e, Chimonye ebere ọma e, Chimonye ebere ọma e, Jehova Nissi, Chimonye ebere ọma e, Chimonye ide ebube, Chimonye mara mma e, Chimonye dọkanụ, Chimo Chetawo m n'elu. Chimonye ebere ọma wo, papa onye ebere ọma ye. Udo gị njigiji n'ụlọ m. Jehova Chimonye ebere ọma o, Chimo ịdị ebube. Chimonye ebere ọma ye. Chimonye ebere ọma ye. Chimonye ebere ọma ye. O mere ebere Chimonye ebere ọma ye. Chimonye ịdị ebube. Chimonye ebere ọma ye. Aka na-akwụ ụmụle onye ebere ọma ye. Aka na-aghọ nwa chọnye obi ebere. Ara na-azụ nwa chọnye obi ebere m. Ịhụnanya gị na-elezi m juru m anya. Aga m ekwu n'ụlọ ghara ibe ya o. Chimonye ebere ọma o. Onye na-eme mma Chimonye ebere ọma ye. Asị m gị sọmsọm. Chimonye ebere ọma ye. Chimonye ebere ọma ye. Chimonye ebere ọma ye. O mere ebere Chimonye ebere ọma ye. Chimonye dị ebube. Ewo dị egwu e. Bịa n'ụlọ lesi m dị egwu mụ Chukwu kwebe ukwe o. Asị m gị kwebe ukwe o. Ngozi Chukwu nna m dị egwu e. Ngozi Chukwu nna m dị egwu akwụna anụlọlụ m e. Asị m gị kwe na nụọ. Una huwalwa keke Jehova e. Una huwalwa keke Jehova ngozi ya bara ụba e. Ịmakwa dị megwuwo. Biko bịa n'ụlọ n'obebere Chineke. Hey! Mbịakwalala n'obebere Jehova m. Ihe na-emere